Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia kinachokujia katika channel hii ya Sakina SDA. Tuko hapa na kaka Machim na kaka Machibya na tupo kwenye somo la 8 ambalo na kichwa kinachosema Agano huko Sinai. Basi kabla hatujaanza, naomba tupate ombi. Nakushukuru wewe Mfalme kwa wakati huu wa kuweza kujifunza neno lako. Sema nasi Bwana kupitia maandiko yako tukaweze kuyaelewa na tukazidi kuwa karibu na wewe. Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Agano huko Sinai. Fungu la kukariri au fungu kuu linatoka Kutoka 19 mstari wa 4 hadi wa 6. Nalo linasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kwa kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Amina. Agano huko Sinai. Kaka Machim, ni nini ambacho tutakuwa tunakiona hapa katika somo hili?
Asante, nashukuru sana. Kitu gani ambacho tutakiona kwenye somo hili? Ikumbukwe kwamba tumetoka kuona somo la 7, mkate na maji ya uzima. Sasa ndugu mtazamaji, leo tunaenda kujikita na agano huko Sinai. Sasa wana wa Israeli washafika wapi? Wamefika Sinai, wamefika jangwa la Sinai. Kwa mojawapo ya vitu ambavyo tutaviona, tutaona amri 10. Mtazamaji, tutaona amri 10 ambazo zitatolewa na Mungu mwenyewe. Lakini tutaona pia maana halisi ya neno kwamba Mungu aliwaongoza wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi. Sasa tutaona jinsi, je, alitaka kuwaongoza kwenda nchi ya ahadi, je, mazumuni ilikuwa ni kuwaongoza kwenda wapi? Tutajikita kuona lengo hilo, na katika hii siku hasa siku yetu tunayoanza nayo ambayo ni Sabato mchana, utagundua kwamba nikianza na hili fungu la kukariri kama ulivyolisoma, amegusia mwishoni hapa, sitalisoma lote. Amesema, na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Unajua tokea kule hajawahi kutumia neno tunu. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anasema mwisho wa siku anataka wawe tunu kuliko makabila yote ya watu, na maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Kwa hiyo lengo la Mungu sasa linadhihirika hapa kwamba Mungu alihitaji wao wawe tunu, na alihitaji kuwaongoza kwenda wapi? Alichukua hatua ya kwanza ni kuita uko wapi. Kwa mfano katika kitabu cha Mwanzo alimuita Adam kwamba uko wapi? Utaona kwamba alimuita uko wapi. Kwa hiyo sio kwamba aliwafuata kutoka nchi ya Misri kuwaleta Kanani ishie tu hapo, bali lengo kuu ilikuwa ni kuwaleta karibu na Mungu. Alikuwa anawaleta kwake. Kwa maneno mafupi tu kwamba walikuwa mbali, mzambi siku zote anakuwa mbali. Kwa hiyo ilikuwa ni taratibu kumsogeza karibu karibu. Hatimaye tunaona wakiwa mlima Sinai pale, anataja amri, ukaribu unazidi kusogea, anataja amri kwa ukaribu wa Mungu. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Adamu kwamba alimuuliza uko wapi? Lengo tu ni kumleta karibu ili mwisho wa siku ibada ifanyike. Asante.
Asante sana Kaka Machimu. Je, ni nini ambacho tunakiona hapa katika utangulizi?
Asante. Tunajifunza kitu kingine kwamba safari ya wana wa Israeli kutoka Misri haikuwa tu safari ya kijiografia, kwamba wanatoka eneo moja wanaenda eneo lingine, bali ilikuwa ni safari pia ya kiroho, ya kimaadili, ambapo maadili pia ni kiroho. Yaani walikuwa wanaingia kwenye mfumo mpya kabisa wa maisha wa tofauti kabisa na ambao walikuwa nao. Walikuwa wanatoka kwenye taratibu ambazo zilikuwa zina miungu mingi, na sasa wanaenda katika hali ya kumjua Mungu pekee. Kwa hiyo nasi pia tunajifunza hapa, tusije tukawa tunakuja kanisani kimwili tu, kijiografia. Tunatoka nyumbani tunafika tu eneo la kanisa, lakini bado tuna matendo yale yale, tuna tabia zile zile, tuna hali zile zile. Tunatakiwa kwenda kanisani au kwenda ibadani ni tukio la kukutana na Mungu. Kwa hiyo na heri yule mtu ambaye pengine alikosa hata nafasi ya kwenda kanisani, lakini bado akamkaribisha Mungu moyoni mwake, kuliko ni watu ambao tunajaza makanisa lakini bado Mungu yuko mbali nasi.
Amina. Kuna maneno hapa anasema, sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Tunaona pia kwamba Mungu anapiga hatua ya kwanza kuwavuta karibu hawa watu karibu naye, na pia kuna kitu cha kipekee ambacho tutakuwa tukikiona hapa kwamba wamepelekwa sehemu fulani, sehemu hiyo maalum kwa ajili ya hilo tu ambalo litatokea katika sehemu hiyo. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi, na katika somo hili tutakuwa sana sana kwenye Kutoka 19 hadi 20. Kwa hiyo unaweza ukasoma hiyo ili kwenda pamoja nasi, kwa sababu tuko tunapitia mafungu machache. Kaka Machibya, tupatie ombi.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako ambalo tunajifunza, tusaidie tuweze kulifanyia kazi katika maisha yetu. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.